Mimi kwa jina naitwa Dr. Straton Bullet Ruhinda, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini ni mzaliwa wa hapa Karagwe. Nafikiri watu wengi wanakuwa wananifahamu. Ni mdau wa utamaduni, na hapa nina mambo tu matatu, kama nilivyopewa dakika 3 mpaka 5, nitaongea kwa haraka kidogo ili nisije nikaharibu utaratibu wa kikao. Kwanza nimekuja na kitabu. Nafikiri waliokuwepo kwenye mwaka 2016 17 watakumbuka tulikuwa tunafanya matamasha ya utamaduni. Tulifanya mara mbili, kuna moja tulifanyia hapa, ingine tukafanyia Nyakanga pale shule ya msingi, lakini baadaye mambo yakaingiliana, mambo ya uchumi na mambo ya shughuli nyingine za hapa na pale, tukawa tumesitisha kwanza. Lakini mimi na wadau wengine tukasema yale mambo yote tulikuwa tunayafanya na tunatarajia kuyafanya tuwe kwenye kitabu ambayo yatakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tukaja na kitabu ambacho kinaitwa Historia, Mila na Desturi. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha historia ya Karagwe ambacho kina complete package ya historia, mila na desturi za Wanyambo wote kuanzia mwaka 1450 mpaka kufikia mwaka 1963. Kwa hiyo kinamhusu kila Mnyambo au kila mkazi wa Karagwe, kwa maana ya kwamba utakuta kuna mila za Mnyambo, kuna historia ya Mnyambo, Mnyambo alitokea wapi, viongozi wake walikuwa ni wapi, koo, tuna koo nyingi, koo za Wanyambo ziko zaidi ya 30. Shughuli za kiuchumi zinazofanyika kuanzia miaka ile ya zamani mpaka sasa hivi ni zipi? Nimesikia mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa anaongea kuhusu masuala ya ugomvi kati ya wakulima na wafugaji. Hicho ni kitu ambacho ni kigeni sana katika Karagwe. Ukisoma kitabu hiki utagundua ni kwa jinsi gani Karagwe haikuwahi kuwa na historia ya magomvi ya wakulima na wafugaji mpaka hii miaka ya karibuni. Sidhani kama kuna miaka hata 10 15 nyuma. Miaka ya zamani kulikuwa na ugomvi, japo kuna wakulima huku na kuna wafugaji huku. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitabu kinapatikana hapo kwa Mr. Prudence katikati hapo. Na ili nisiongee mambo mengi, niende kwa ajenda ya pili ambayo nimekuja nayo. Hii ni kuhusu 25,000. 25,000. Yeah. Kipo kwa Prudence, kwa anaitwa KDU. KDU. Yeah. Kitu kingine ambacho nimekuja kuwaeleza, tuna ujenzi wa makumbusho mbili. Makumbusho moja ni ya kijiji cha makumbusho Dar es Salaam. Nilishatuma document kwenye viongozi, nafikiri mkuu wa wilaya aliyeondoka alikuwa amezipata, na vile vile mkurugenzi nafikiri atakuwa na taarifa. Kuna kijiji cha makumbusho Mwenge Dar es Salaam ambacho nafikiri wengi watakuwa wameshakipitia, na mwaka 2011 kwa kushirikiana na afisa wa utamaduni tulifanya tamasha kubwa sana pale. Tulijenga nyumba yetu ya Wanyambo, watu wakaondoka hapa mabasi mawili mpaka kule Dar es Salaam, na waziri alikuwepo pale, tuka officiate. Kwa hiyo kwa serikali ilivyoingia hii mpya, imevunja kile kijiji, imekipanga upya, na katika kukipanga upya imetengeneza kama ramani ya Tanzania, na kila kabila litakuwa na nyumba yake pale kwenye ramani, jinsi ramani ilivyo, mnapopatikana pale ndipo mtakapo. Kwa mfano sisi tuko pembeni ya Ziwa Victoria, na kilichofanyika ni kwamba kwa sababu ile eneo ni dogo, sisi Wanyambo ndio tumeteuliwa kujenga nyumba kwa ajili ya mkoa mzima. Kwa hiyo hapatakuwa na nyumba ya watu wa Kianja au wa Iangilo au wa Ngara au wa Biharamulo, itakuwa ni nyumba ya Karagwe ambayo inawakilisha mkoa mzima, kwa sababu nyumba za asili za Kinyambo, za Kihaya na Kiangaza zinafanana, ni msonge. Kitu kingine ni kwamba hatutakuwa na nyumba moja kama ilivyokuwa ile ya kwanza. Ile sasa hivi wamesema tunajenga kaya. Yaani ukiingia kwenye kaya ya Mnyambo unategemea kuona nini? Kuona sehemu ya kukanyagia pombe, kuona sehemu ya kufundikia ndizi, kuona sehemu ya vitu mbalimbali. Na kitu kilichosisitiza ni kwamba Karagwe ilikuwa ni sehemu ya uhunzi, inajulikana kwa uhunzi, ile kazi za vyuma. Kwa hiyo itabidi tuwe na kitu chama kama mfano wa uhunzi uliokuwa unafanyika hasa kule Bweranyangi na sehemu za Kibondo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyofanyika pale. Kwa hiyo Ile nyumba tu ya ile main structure. Lakini hiyo main structure hatutaijenga kama tulivyojenga mwanzoni. Labda unaweza kusema msonge tu milioni 10. Hapana. Ni kwamba ule msonge ukijenga baada ya siku mbili tatu mtu anakuja anautafuna unaanguka. Sasa hivi tumepata designer kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi ametutengenezea mchoro ambao ni ile nyumba itatengenezwa kwa kutumia vifaa vya kisasa, nondo na mabomba, lakini itanakishiwa kwa vile vifaa vya kiasili kama nyasi, zile nguzo za kiasili ndio zitakuwa kwamba mtu akitafuna itakuwa ni kazi tu ya kurudishia, sio kujenga tena upya. Kwa hiyo ndio maana imechukua gharama kubwa. Kwa hiyo nitaomba ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri, mwenyekiti, tutakuja baadaye kuja kuomba ufadhili. Watu wa Dar es Salaam kule wameshaanza kukusanya michango kwa ajili ya kuanza, kwa sababu tumeshafanya michoro, tumeshaanza huo mchakato. Kwa hiyo tutakuja kuomba uwezeshaji kuweza kumalizia kazi hiyo. Nafikiri michoro ipo katika ofisi husika hapa. Tutakuja kufanya kikao cha wadau tuone tutafanyaje. Kwa hiyo tukija, tafadhali mtupokee. Ajenda yangu ya mwisho ni ujenzi wa makumbusho Bweranyange. Nafikiri mnafahamu kwamba sasa hivi tuko katika awamu ambayo inatia nguvu sana katika masuala ya utalii. Kwa hiyo tuna hii hifadhi yetu ya Chato, Burigi, tunakwenda mpaka huku Rumanyika, lakini tumeona kwamba mtalii akija hawezi kuja tu kuangalia wanyama tu, kwamba wanyama au nini aondoke. Kwa hiyo tukasema tuwe na kitu cha kihistoria ambacho mtu anaweza mtalii akaja akakiona akaongezea katika hiyo vivutio vingine atakavyokwenda. Kwa hiyo tulikaa kwa muda mrefu kidogo tukajadili kwamba pale Bweranyange ilipokuwa makao makuu ya Karagwe ya Mkama Rumanyika ijengwe makumbusho, lakini hiyo makumbusho itakuwa imezungukwa na vitu vingine vya kitaasisi, kwa mfano kama zahanati, kama chuo cha ufundi kwa ajili ya watu waliotoka katika makazi ya kule. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchakato, na sisi, mimi kwa bahati nzuri ni kwenye familia ya Ruhinda na Rumanyika, kwa niko kule ndani. Tulichokifanya, kitu cha kwanza, kwa kushirikiana na mkurugenzi tulipima lile eneo. Eneo lote lile tulipata ni hekta 98. Sorry, 38 nafikiri. Hekta 38 ambazo ni karibu ekari 30, sorry 98. Yaani ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo tutakuja kuomba mchakato kwamba ile eneo litengwe kwa ajili ya watu wa kawaida, na ile itakayokuwa katika ambayo itakuwa eneo la umma, ambapo tutaweza kuweka hiyo, kwa sababu makumbusho sio ya mtu binafsi. Makumbusho ni ya umma, zahanati ni ya umma, kama ni chuo ni cha umma. Tulipata ufadhili kutoka kwa Mheshimiwa Rais Museveni kwa ajili ya kujenga ile makumbusho. Tulienda kama familia, japo tulikuwa na uwakilishi kutoka katika serikali. Mheshimiwa Afisa Utamaduni alikwenda na kwa kuna wajumbe wengine waliotoka katika ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo Museveni alisema kwamba angeweza kufadhili hiyo makumbusho, lakini kwa sababu ilikuwa imekwenda kwa mfumo ambao sio rasmi sana, na yeye ni mtu wa diplomasia, hawezi kuvuka mipaka kutoka nchi moja kwenda kufanya kazi katika nchi nyingine. Akasema kwamba inabidi awasiliane na serikali ya huku kwa ngazi za taifa. Na kipindi hicho bahati mbaya rais wetu akawa amefariki wakati ndio mchakato ulikuwa unaendelea. Ni kwamba walipokuwa wanatakiwa kwenda Hoima kwenye mambo ya mafuta ndio wajadili hicho kitu. Bahati mbaya Mheshimiwa Rais Magufuli akawa amefariki, kwa mchakato kama kwa umesimama. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa naongea na Mheshimiwa afisa utamaduni kwa kushirikiana na ofisi walisukume mbele ili kuliingiza katika upande wa serikali kule makao makuu. Tunaye pia Mr. Jordan Rugimbana, nafikiri mnamfahamu, ndiye engineer kabisa wa hiyo swala, alipeleka katika viongozi wakubwa tuweze kulisogeza mbele. Lakini vile vile ikifika ule muda tutakuja tena kuomba ufadhili mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza hicho kitu.
Chetu ambacho kitakuwa ni cha msingi sana katika kuendeleza historia ya Tanzania kwa ujumla, lakini ya Karagwe kama sehemu ambayo ina historia kubwa. Mimi ni anthropologist binafsi, mtaalamu kama wa historia fulani hivi. Ukitoa historia ya Zanzibar katika Tanzania, historia nyingine iliyoandikwa sana ni ya muda mrefu ni ya Karagwe. Karagwe sisi tunaweza kutrace back vizazi 22 kuanzia leo kurudi nyuma kwa majina na kwa miaka.